Habari. Wiki hii tulishuhudia Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akipiga picha na wasanii mbalimbali, na hii ni kutokana na kwamba alikuwa na mkutano kule Kenya, France African Summit, mkutano uliojumuisha si wanasiasa peke yake bali mpaka na wasanii. Kama wewe ni kijana unapenda maendeleo na huwa unalalamika kila siku kwamba mataifa yenu hayana maendeleo, nisikize kwa makini. Nafikiri utajiuliza kwa nini Mfaransa wamefanyia ule mkutano Kenya? Kwa nini Kenya? Sababu kipindi cha ukoloni, wakati Mwingereza anatutawala, alijenga miundombinu mikubwa na mizuri zaidi Kenya, kwa sababu Kenya aliifanya ikawa ndio kitovu cha biashara zake Afrika Mashariki. Kutokana na hilo, Kenya pale ndipo pamekuwa kama daraja. Ukitaka ushawishi Afrika Mashariki unaanzia Kenya, hapo ndio ushawishi utaupata vizuri Afrika Mashariki. Kwa hiyo ndio maana huu mkutano nafikiri pengine wakaufanyia Kenya. Na kuna wasanii mbalimbali tumeshuhudia. Kwa nini walikuwepo wasanii? Ni wazi kabisa kwamba Emmanuel Macron anatumia soft power. Anatengeneza ushawishi pasipo kutumia mitutu ya bunduki. Kuna kutengeneza ushawishi kwa aina mbili. Unaweza ukatumia mitutu ya bunduki, unaweza ukatumia propaganda, unaweza ukatumia mambo ya fedha, umeona, ukatumia taasisi za fedha ili kuweza kupata ushawishi. Unaweza kutumia NGOs, lakini pia unaweza ukatumia wasanii kama vile watu kwenda kusoma, yani scholarships na vitu vingine, ili tu kuweza kupata ushawishi katika hiyo jamii. Kwa nini anataka ushawishi? Ili aweze kupata maslahi Afrika Mashariki. Kwa nini sasa hivi Emmanuel Macron na Ufaransa kwa ujumla wanataka ushawishi Afrika Mashariki? Kama nilivyosema, maslahi. Hao wanasiasa wazungu hawana cha kumpenda mtu, hawampendi mtu. Biashara kwanza, maslahi kwanza. Emmanuel Macron, Ufaransa kuwa na mizizi Afrika Mashariki, kwa sababu wao hawakutawala huku, huku tulitawaliwa sana na Mwingereza pamoja na Mjerumani. Sasa hivi anaitaka Afrika Mashariki baada ya kukosa ushawishi Afrika Magharibi katika makoloni yake. Tumeshuhudia miaka michache iliyopita wakina Ibrahim Traore, Assimi Goita, Abdurrahmani Tchiani wakimtimua Mfaransa katika ardhi zao. Na hii yote ni kutokana na sera za ukandamizaji za Ufaransa katika mataifa yao toka wamepata uhuru. Sisi wote tulitawaliwa na Wajerumani, tukatawaliwa na Waingereza, kuna Waportugizi walitawala katika baadhi ya maeneo, lakini pia na Wafaransa. Mfaransa ana sifa moja, akikutawala hataki kutoka, anataka aendelee kubaki hapo hapo. Kwa anakutengenezea mifumo, unakuwa umepata uhuru katika makaratasi tu, unakuwa hujapata uhuru. System yenu yote anakuwa kama ameishika yeye. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwepo kwa miaka mingi katika makoloni yake ya zamani. Waingereza sisi walitupa uhuru na wakatoka. Hatuna, yani hata tukishirikiana nao ni ushirikiano ule wa kisiasa, lakini hawaweki mizizi kama ambavyo Wafaransa wamekuwa wakiweka mizizi katika makoloni yao. Yale makoloni ya Mfaransa ya zamani, mataifa yale ya Afrika Magharibi yana utajiri wa madini lakini sana kwa sababu za sera za Mfaransa. Na mataifa yale ya Afrika Magharibi yalivyopata uhuru kutoka kwa Mfaransa, mengi ambayo yalitawaliwa na Mfaransa. Mfaransa kama nilivyosema, alitaka wale waendelee kubaki chini yao. Kuna wengine hawakupenda ile hali. Kwa mfano, Guinea, ile Guinea nyingine, achana na Guinea Bissau, ile Guinea hapo pembeni. Lile taifa lilipata uhuru mwaka 1958 na Mfaransa akawa anataka ile Guinea nayo pia iwe hivyo hivyo, kwamba iwe bado kwenye mikono ya Mfaransa hata kama imepata uhuru. Kwa hiyo wao wamepata uhuru katika makaratasi. Mpambania uhuru wao nafikiri alikuwa anaitwa Sekou Toure, alitoa neno akasema, ni heri tuwe maskini lakini kuliko tushibe tukiwa watumwa. Kwa hiyo yeye alikataa kabisa, akataka Guinea iwe na uhuru wa 100%. Mnajua kilichotokea? Mfaransa anatuhumiwa kufanya fitina za hali ya juu, waliwanyang'anya wale Guinea. Habari zinasema, hizi ndio ripoti zinavyosema, mpaka balbu walitoa kila kitu, walinyang'anya sijui magari, mashine, sijui nini. Yaani kana kwamba walivyoenda kuitawala Guinea waliitwa, kana kwamba vile vitu walivyovijenga waliombwa. Unaambiwa walinyofoa mpaka balbu. Hivi ndivyo tuhuma zinavyosema. Mimi sikuwepo, nawaambieni tuhuma, sikuzaliwa, lakini hivi ndivyo historia inavyosema, Wagine wanavyodai. Na mataifa mengine yakaogopa kutokana na jinsi fitina zilivyofanyika pale Guinea.
Mfaransa anavyotuhumiwa kuzifanya. Kwa hiyo yale mataifa yaliyoogopa yakawa yamepata uhuru kwenye makaratasi, lakini kivitendo wakawa kama bado ni makoloni ya Mfaransa, wanatumia pesa, yani mpaka maamuzi ya pesa. Unaona? Pesa zao nyingi zikawa zinawekwa ziko chini ya Mfaransa anazicontrol na nini. Wananchi wa pale wakawa ni maskini sana na mataifa yao yana utajiri sana. Sasa hivi wale wananchi wa maeneo yale wameamka, hawamtaki Mfaransa, wakashinikiza viongozi wao, wakaungana wananchi na viongozi kwa pamoja wakamtoa Mfaransa. Ndio tukashuhudia Mfaransa anatolewa, anaondolewa majeshi yake mpaka na washirika wake kama Wamarekani katika mataifa mbalimbali, na yale mataifa yakajiingiza mikononi mwa Mrusi wapate ulinzi wa kijeshi. Kwa hiyo Mfaransa anashindwa kuyadhibiti tena yale mataifa, na akiangalia ana njaa ya madini, ana njaa ya nishati, umeona, ana njaa ya mafuta na gesi, umeona, na anashindwa kudhibiti makoloni yake ya zamani ili aweze kupata ulaji aliokuwa anaupata. Sasa atapata wapi? Ndio kageukia Afrika Mashariki. Kwa hiyo mnapoona hawa wazungu wanakuja katika mataifa yetu, cha kwanza mnatakiwa mjiulize wanataka nini? Wanataka maslahi yao yatimizwe hapa Mashariki ya Kati katika mataifa yetu. Nyinyi mnavyowachekelea, mnapiga nao picha, mnatakiwa mfahamu kwamba hawa watu wanapopata ushawishi, maslahi yao kutimizwa, maana yake ni nyie kuwa maskini. Mzungu maslahi yake yakitimizwa katika mataifa yenu, maana yake ni nyie mnakuwa maskini. Maslahi yenu nyie yakitimizwa, maana yake ni kwamba wao wanakosa maliasili, wanakosa ulaji, maliasili za bei nafuu, wanakosa kukandamiza serikali zetu. Kwa hiyo wanapokuwa wanakuja, sio mnawachekelea tu kwa kupiga nao picha, mnajiuliza wanataka nini, sera za mataifa zao zikoje. Lakini pia mnajiuliza, kwa mfano Mfaransa anapokuja, mnajiuliza makoloni ya Mfaransa yatriti vipi makoloni yake, aliishi vipi na makoloni yake. Tayari vyombo vya habari vinaripoti kule, wananchi wa makoloni ya Mfaransa hawamtaki Mfaransa, wanamfukuza. Nyewe huko mnamshangilia kwa sababu gani? Ni wazi anataka ushawishi, na ushawishi maana yake ni kwamba makampuni yao yaweze kupata ulaji katika ardhi zetu. Na wale watu wanapenda ukandamizwaji, wazungu wanapenda ukandamizwaji. Ili wainuke lazima nyie mtolewe kafara. Maana yake ni kwamba wale wana majeshi yenye nguvu, wana ushawishi mkubwa duniani. Ushawishi maana yake ni kwamba wanateka akili zenu, mnakuwa mnawapenda na kuwaamini, alafu wanaanza kuwalazimisha viongozi wenu kwa kuwatishia mitutu ya bunduki na vikwazo vya kiuchumi ili waweze kukubali kusaini mikataba itakao wanufaisha wao, alafu nyie mnakuwa maskini. Alafu mkiwa maskini mnaanza kulalamikia viongozi wenu, kumbe ni nyewe wenyewe mnakuwa mnakubali kushawishika kirahisi, na mwisho wa siku viongozi wetu sisi wanakuwa hawana nguvu tena ya kuweza kupindua mambo ambayo wanakuwa wanayataka, kwa sababu wanatishiwa nguvu ya kijeshi. Mataifa yale ya makoloni ya Mfaransa yalipomtoa Mfaransa, wakina Ibrahim Traore, wote wale walitishiwa kuvamiwa bila kulindwa na Mrusi. Sasa wangeshavamiwa, wangepigwa. Lakini pia viongozi wa kule kwenye makoloni ya Mfaransa walipinduliwa sana kwa miaka mingi. Ukipinga sera za Mfaransa haukai madarakani, unapinduliwa. Sasa huyo Mfaransa ndo anakuja katika ardhi zetu za Afrika Mashariki na anaitumia Kenya kama daraja la kuweza kutuingia sisi wote. Ili maendeleo yapatikane, ni lazima serikali na wananchi wote ndio mnaweza kutengeneza maendeleo, sio viongozi peke yake. Mnatakiwa mjue. Kwa hiyo wananchi, msipojua hizi sera, msipojua huu ukandamizwaji na hizi system, matokeo yake ni kwamba viongozi wetu sisi wanabanwa na hao wazungu, wanakuwa wanashindwa hata jinsi ya kujinasua. Mwisho wa siku inabidi watekeleze wazungu wanachokitaka, alafu sisi tunakuja kulalamika juu ya viongozi wetu wa Afrika wakati wamekuwa wakitishiwa maisha, kuvurugiwa uchumi, wanatishiwa kuvamiwa. Yani kile kinachofanyika Venezuela na kilichofanyika Iran kimefanywa sana kwa viongozi wetu. Kwa hiyo wanaogopa hizo hali, ndio maana wanajikuta wanakubali kile wanachokitaka wazungu. Lakini kama na sisi tungekuwa tuna akili, tunajua hii mifumo, tukasimama na viongozi wetu, hawa wazungu wasingetuchezea. Ndio maana mnaona wananchi wa Afrika Magharibi kama Mali, Burkina Faso na Niger wanasimama na viongozi wao dhidi ya wazungu kupambana na ukoloni mamboleo. Ninaitwa Cho na hii hapa ni Robin Tanzania Global.